Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 25 mstari wa 27 mpaka 35.
Mwanzo 27, Mwanzo 25:27. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Esau akampenda Yakobo. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. 31. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniambie kwanza. Naye akamwambia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Amen.
Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, usiuze wokovu wako kwa shetani kwa sababu iwayo yoyote au kwa sababu au kwa shida iwayo yoyote. Narudia tena, mwambie jirani yako, usiuze wokovu wako
Usiuze wokovu wako
kwa shida iwayo yoyote
kwa shida iwayo yoyote,
au kutokana na changamoto iwayo yoyote.
au kutokana na changamoto iwayo.
Usiuze wokovu wako.
Usiuze wokovu wako.
Wapo watu wameokoka, wanampenda Yesu, zikitokea changamoto anauza wokovu, anabadilishana wokovu wake na kitu cha kijingajinga tu. Inaweza kuwa pesa, inaweza kuwa kwa mfano, zinapotokea changamoto katika kanisa, wakati mwingine kunakuwa na magenge. Kama sio magenge, unaelewa yale makundi makundi, na makundi hayo hakuna kinachoendelea sana sana, wengi wanamsema mtumishi. Kumsema mtumishi kwa sababu zimetokea changamoto kanisani ni kuuza wokovu wako. Sema tena, sitauza wokovu wangu kwa changamoto yoyote nitakayoipata katika maisha yangu ya wokovu na katika maisha yangu nikiendelea kuabudu katika madhabahu hii ya mtumishi wa Mungu Channel. Sikiliza, hata kama hapa umeinuliwa kwa kiasi gani na upako wa kushusha jua. Narudia tena, sema taratibu. Hata kama Mungu amekuinua kwa kiasi kikubwa sana kwa upako wa kushusha mwezi, amen, usije ukaanza kuombea Mpaka yeye kiongozi akuruhusu. Kama mimi namshukuru ameniruhusu kusimama, sijajisimamisha mwenyewe, si ndio? Kwa sababu yeye ndio kiongozi mkuu wa hii madhabahu. Mpaka uruhusiwe. Usiombee mtu yeyote hapa ili uonekane, mpaka uruhusiwe na kiongozi wa madhabahu. Sema amen. Kama unanielewa, hebu punga mkono hivi. Unajua mimi nimechunga miaka mingi. Nilianza uchungaji mwaka 92. Wengine hapa walikuwa wadogo wadogo. Ni hivi, nimeona vituko vingi sana kwenye makanisa wakiinuka dhidi ya mchungaji. Hata mimi mwenyewe wamewahi kuniinukia. Biblia inasema hivi, mavuno ni
Mengi, wachache.
watendakazi. Madhabahu lazima iwe hii. Kama unataka kuna yaani, nenda nje ukahubiri, sio lazima hapa. Sema amen. Ukiwa hapa lazima ufuate taratibu za hapa, lazima ufuate sheria za hapa. Madhabahu unaweza kutengeneza wewe mwenyewe nje huko, sio lazima utengenezee hapa madhabahu. Hapa huwezi kutengeneza madhabahu juu ya madhabahu. Hapa madhabahu ni ya mmoja tu, kiongozi anaitwa mtumishi wa Mungu Mtume Channel. Sikiliza, naongea haya sio kumfagilia, naongea ukweli. Umeelewa? Kwa sababu kuna watu wanaweza mioyo yao imeharibika, wakataka aonekane hapa ili atoke na watu. Nakwambia hiyo sio kazi ya Mungu, kazi ya shetani. Hata kama unashusha jua. Siku moja nilimwambia mtumishi wa Mungu mmoja, alihudumu nikamkatisha, nikamwambia hicho unachoongea hapana. Hata kama unashusha jua kashushie huko mbele, sio hapa. Yaani mimi ukihubiri alafu nikisikiliza naona unahubiri tofauti na maono yangu, nakwambia tafadhali simama. Hata kama uliitwa kufanya semina, simama. Kama ni jua unaweza kushushia sehemu nyingine, lakini sio lazima ushushie hapa. Hello? Kwa hiyo tukiwa hapa, maana yake tumekubaliana na taratibu za madhabahu hii. Kama unataka taratibu za kwako, umekatazwa kufungua? Sina ruhusiwa. Mungu anakuruhusu kufungue nje kwenu, hamna shida. Tena pengine unaweza kumuita hata mtumishi, naomba njoo nisaidie hapa, hamna tatizo. Lakini sio ulete mambo ya kwako hapa. Sema amen. Sema amen. Sasa wakati nimekaa hapo, kuna mambo Mungu amenionyesha. Ninakatisha na maandiko mengi, lakini sitaongea hayo. Kuna mambo Mungu amenionyesha. Ngoja niongelee kwanza hayo Mungu amenionyesha. Ya kwanza amenionyesha mambo ya furaha furaha. La kwanza nilikuwa ninaona mtu mmoja anapewa hela ofisini kwake. Usipige makofi mpaka nimalize ndio upige. Unaelewa? Amepewa hela ofisini kwake ya kukatia ndege kwenda sehemu fulani. Sijajua kuelekea wapi, kama kuelekea nje kuchukua bidhaa sijajua, ila ofisi yake ilikuwa inampa pesa. Sasa naposema ofisi yake, maana yake hata kama ni ofisi yake mwenyewe aliyoifungua au ameajiriwa, anaenda kuchukua, anapanda ndege kwenda nje. Sasa kama wewe unatarajia kwenda nje, uje hapa mbele, aidha umejiajiri Nikisema uje faster, usichelewe.
Kama kuna mtu ana maono ya kupanda ndege, kama mtu anatarajia kupanda ndege, najua imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Mmeshangaa sana.
Mtu wa pili, nasoma
Ratiba ya ndege pale mbele, pale mbele.
mtu wa pili, naona mtu anafungua kiwanda kidogo.
Yaani nyinyi hamtaki kupanda ndege? Mungu nisaidie.
Naona mtu anafungua kiwanda kidogo. Huyu anayefungua kiwanda,
Hautalipa hela yako, ni kwamba hujielewi.
naomba nimuone mtu anayefungua kiwanda kidogo. Awe na mawazo ya kufungua kiwanda kidogo, lakini naona mtu anafungua. Kwa sababu Bwana ameniambia hapa patatoka matajiri.
Kamata tiketi, kamata tiketi, sijui kama unaelewa.
Bwana ameniambia watatoka matajiri.
Kamata tiketi. Kuna kiwanda, kuna kiwanda, mtu anapanda anaenda kufungua kiwanda.
Naona mtu anafungua kiwanda kidogo. Hello? So
Huyu ni mmoja wao, hajielewi.
yaani uje sawa sawa na Bwana alivyonionyesha, usije tu. Halo? Nimeona mtu anafungua
Unapanda ndege kwenda kazini, kwenda kuchukua kitu, Mungu anakuinua.
kiwanda ni, naomba nione hao kufungua kiwanda kidogo.
Kiwanda cha kukamua hata miwa,
Uje kwa mbele kidogo hapo.
biashara yako inabadilishwa. Wacha nikwambie, biashara yako inafanywa kiwanda.
Sio tu tunakuja wote. Yaani kabisa utafungua kiwanda kidogo. Maana Bwana amenionyesha kwamba utafungua kiwanda.
Jamani, hao wote ni wapika mandazi hawa. Mungu, mahubiri yote, imani ni hakika ya mambo, ni kwamba hamjaelewa, ndio maana mnakuwa wazito. Kafungue kiwanda cha chai, kuuza chai, ukajulikane, jina lako linajulikana.
Sasa kuna wengine ambao wana tofauti. Yesu na watu wengine wasimame hapa. Hao tutaongea sasa hivi waje kusimama hapa. Amen.
Endelea kupokea, endelea kukaa mko.
Nisikize vizuri. Kuna mtu huwa anaota ndoto anajisaidia haja ndogo, alafu akiamka hajajisaidia haja ndogo, lakini baada tu ya kuota kama biashara yake inaharibika, yeye wateja hawaji, yeye mambo yake yanaharibika, kama kazi anasimamishwa, yaani inatokea mabaya mabaya, lakini aliota anajisaidia haja ndogo kitandani. Huyo wa kwanza. Wa pili anaota anajisaidia na baada ya kuamka kweli amejisaidia kitandani, mtu mzima. Hawa wanataka kuja kusimama hapa. Kuja haraka. Alafu wa mwingine, kuna dada anaota, kuna dada mmoja anaota ananyonyesha mtoto, amebeba mtoto wa umri wa kuanzia mwaka mmoja, amebeba mtoto wa umri wa kuanzia mwaka nini? Mwaka nini? Mmoja na kuendelea, lakini kiuhalisia hana mtoto. Mnanisikia vizuri? Kiuhalisia hana mtoto. Kwa nini hana mtoto? Kwa sababu zifuatazo. Kwa sababu zifuatazo. Moja, kuna mwingine alitoa mimba. Ukitoa mimba, yule mtoto yuko anaishi, hii sio katika mwili. Lakini kuna mwingine ni kwa sababu alikuwa na mimba ikapotea, ikachukuliwa na wachawi. Yaani ubeba mimba, baada ya miezi kadhaa mimba haionekani, imechukuliwa na wachawi. Uje hapa haraka. Halo?
Watu wote wanaoota wananyonyesha watoto. Unaota unanyonyesha mtoto alafu mtoto hayupo. Au wakati mwingine unaota una mimba. Unaota una mimba. Unaota una mimba. Pa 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 pa.
Nikisema kama hujaelewa nitarudia tena. Unaota umebeba mtoto lakini kiuhalisia mtoto huna. Sasa sababu
Kaeni tayari, kaeni tayari. Kaa tayari, sio mambo ya, ni mambo ya kiroho.
kuna wengine walitoa mimba. Ukitoa mimba ni dhambi, unatakiwa kutubu. Lakini sababu ya pili, kuna wengine mimba zao zilichukuliwa na wachawi. Mazingombo isiyoenda kidini, mazingombo yao kishirikina, mimba ilichukuliwa na wachawi. Rika saka rabo sindo riba bashako raba kokos. Rika kaka saka rabo sindo riba bashako. Okay. Naendelea na zoezi. Mnisikilize vizuri. Naendelea na zoezi. Kuna wengine watasimama hapa. Watasimama hapa. Mmeniona hapa? Mnisikilize vizuri hili ninaloongea sasa hivi. Mnisikilize vizuri sana. Utege masikio kusikia. Kuna mtu anafunga ndoa, kabla hajafunga ndoa anaunda kamati. Nafikiria mambo mnayajua. Anaunda kamati. Anaunda kamati. Hiyo kamati inachangisha pesa, na siku ya harusi wanaweza kuchangisha pesa zikafika pale Dar es Salaam. Niliwahi kuona kuna kanisa moja la Lutheran, mtumishi wa Mungu, lipo Kimara kule, ni kubwa, yani kwenye kamati mtu anachanga milioni 5, milioni 10 kuchangia nani harusi. Na siku ya harusi analipwa aliyepamba mamilioni ya pesa, analipwa mwenye mambo ya usafiri mamilioni ya pesa, wanaitwa wazazi wa binti, wanagharamiwa gharama chungu mzima. Lakini katika michango yote hakuna kutoa fungu la 10 kwa mchungaji wangu wa kiroho aliyenilea mpaka nimefikia kufunga harusi, hamuna. Matokeo yake harusi zinavunjika kwa sababu hakuna sadaka. Unajua mtumishi wa Mungu amekuwa anafundisha sadaka, sasa somo langu tena anafundisha mtumishi hapa. Sasa inakuwa haleluya. Sasa watu wanamsahau Mungu, lakini hawasahau kununua vyakula vya kutosha watu kula, hawasahau kumpa mpambaji pesa zake, hawasahau kutoa mamilioni ya pesa kwa ajili ya kulipia usafiri, hawasahau na mengine na mengine mnajua kwenye harusi, lakini wanasahau madhabahu ya Bwana. Yaani wakiwa kwenye mambo hayo, mambo ya madhabahu tena wameshasahau. Hawatoi hata senti 5 kwenye madhabahu. Hakuna kutoa. Mtu anapata milioni 50 za harusi wala hajatoa hata angalau milioni 10 akatoe kwenye madhabahu ya mtumishi wa Mungu Channel, kwamba mchungaji wangu wa kiroho aliyenilea mpaka nimefanikiwa kumpata huyu binti mrembo. Hamuna. Matokeo yake siku mbili tatu magomvi yanaanza, ugomvi mpaka wanaachana. Pale Dar es Salaam harusi nyingi sana wanaachana, ndoa nyingi sana wanaachana. Sasa kama wewe ndoa yako ina changamoto na unajua kabisa wakati wa harusi yenu hamkutoa sadaka wala fungu la 10 kupeleka kwenye madhabahu, njoo usimame hapa ili ufunguliwe. Sema imani.
Ndoa zote zenye changamoto ambazo hazijasimamisha sadaka, inawezekana usiwe na hiyo hela, lakini leo Mungu akakunusuru. Simama haraka. Changamoto mahali unakopitia kwenye ndoa, wai pale, wai pale changamoto yako, wai na changamoto yako mara moja, haraka haraka. Changamoto hiyo, changamoto itaondoka leo.
Korobo yanda baba baba.
Riba baba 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 shando kaka. Sasa naenda kuomba sasa.
Nguvu ya Mungu.
Naenda kuomba. Hebu sema maneno haya. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda kupita kawaida, na mimi nitaendelea kukupenda kupitia madhabahu hii ya maisha ya Yesu, kwa sababu nimeona jinsi ambavyo watu wanafanikiwa kupitia madhabahu ya maisha ya Yesu, na mimi sitaachana na hii madhabahu, na mimi sitaachana na hii madhabahu. Mipango yangu yote ya kiuchumi naiweka mbele zako, na ukabidhi wewe Bwana, na ukabidhi wewe Bwana, na nitakapofanikiwa sitaacha kutoa fungu la kumi na dhabihu, sitaacha kutoa fungu la kumi na dhabihu katika jina la Yesu. Pokea uwezo wa Bwana sasa wa kufanikiwa. Pokea uwezo wa Bwana wa kufanikiwa.
Receive it.
Receive the mighty name of Jesus.
Nenda ukapae, nenda ukapande ndege, nenda ukapande ndege, wale wa ndege, nenda ukapelekwe unakotaka, nenda kwenye maono yako, nenda, nenda ukabarikiwe.
Receive the mighty. Yes. Receive. Pokea.
Thank you Jesus.
Pokea. Pokea ndoto pokea.
Receive it, receive it, receive it, receive it.
Pokea the mighty name of the mighty name of Jesus. Receive.
Kamata, kamata, the name of Jesus.
Yes.
Kamata, kamata, name of Jesus Christ. Robo shanda rabosa. Yeke papa, yeke papa.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Pokea double double, pokea double double. Na kazi kule kule unakoenda.
Hapa nilisema nini hapa? Ha?
Ndoto, ndoto.
Okay, ndoto.
Ndoto zote.
Ndoto.
Korobo yanda.
Oh, glory.
Shababa.
Mapepo yote ya mizimu yanaondoka sasa. Yanayokusababisha wote ndoto za ajabu za ajabu. Mapepo yote ya mizimu yanaondoka.
Bihile.
In the mighty name of Jesus. Receive, pokea, pokea upako, pokea upako, pokea upako. Receive, ufunguliwe. Pokea ufunguliwe sasa. In the mighty name of Jesus. Receive, pokea, pokea, pokea. In the mighty name of Jesus. Pokea, pokea, pokea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Roho zote za ndoto za kuzimu nimezicancel. Yes, yes, yes. In the mighty name of Jesus. Receive, receive. Pokea, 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 pokea upako, pokea upako, pokea upako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nyinyi maana hapa mliweka mpaka sasa sielewi wa ndoto ndio wapi? Mwisho hapa.
Ndoa zote zenye changamoto.
Sasa hii ndoto ni changamoto, namwachia mchungaji kwa sababu hamkutoa fungu la kumi kwa mchungaji hapa. Mimi
Heal it, heal it, heal it, Jesus name. Heal it, Jesus.
haleluya. Inayohusiana na mambo ya sadaka, lakini mchungaji ameshaongea, kwa hiyo mimi sirudii tena. Amen. Nilikuwa namsikiliza hapa anaongea, nikasema mchungaji sasa somo lake ashamaliza lote tena hapa.
Hii ni mara ya ngapi tunahubiri kitu kimoja? Pigia Yesu makofi. Wakati fulani nilikuwa nahubiri hapa, nikawa nikihubiri, TB Joshua akihubiri baadaye, unakuta tumehubiri somo. Wangapi walikuwa wanahakikisha wakati ule? Ya. Roho Mtakatifu ni mmoja. Ukikaa ndani ya network unapata kila kitu.
Ninaamini utakwenda kufanya kitu kwa wakati sasa. Unakwenda kufanya kitu, uta sita sita. Uta sita sita.
Ila kuna andiko moja nataka nimalizie tu hapa, andiko moja dogo. Isaya 60. Isaya 60. Soma mstari wa 5 mpaka 7. Alafu pia tutasoma Isaya 60 mstari wa 11 mpaka 12. Soma haraka haraka. Namalizia hapo.
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia.
Hebu sema utajiri wa mataifa utanijilia. Yaani kutoka kwenye madhabahu hii utajiri wa mataifa utakujilia. Hebu tumalizie hapa Isaya 60 11 mpaka 12, tunamalizia andiko hili.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Yaani kwenye Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema hivi. Hebu sema ehe. Watu wataandamana. Watu wa mataifa wataandamana kukuletea utajiri.
Mnapokea! Itaanza leo.
Utakaposimama kwenye sheria ya Mungu, watu wa mataifa wataandamana kukuletea utajiri. Pale tuliposoma mara ya kwanza amesema utajiri wa bahari. Unajua sasa hivi Tanzania hasa Zanzibar wana kitu kinaitwa blue economy. Hebu sema blue economy. Maana yake uchumi wa bahari. Sasa nasema hivi, watu wa mataifa na wafalme wao na wakubwa wao wataandamana kukuletea utajiri utakaposimama kwenye sheria ya Bwana, utakaposimama na kutembea kwenye neno la Bwana, wa mataifa wataandamana kukuletea utajiri. Lakini hebu sema lakini, usisahau kumtolea Bwana. Amenifurahisha sana yule dada aliyekuwa wa Kiislamu yule. Ana taabu sijui. Yule dada amenifurahisha sana. Amejisemea ukweli, sema mimi mwizi. Wengine hapa ni wezi lakini hawasemi. Lakini yeye